Karibu kwenye yangu na Saleh Ali Jembe, tupige na stories namna ambavyo wameona mkondo wa kwanza wa robo finali ya klabu bingwa barani Afrika. Tuanze na mechi ya jana kati ya Young Africans dhidi ya Masandawana, sare ya bila bila. Boss, tuko vizuri?
Vizuri sana.
Umeenjoy jana football?
Nimeenjoy, nimejifunza tena na tena na nimeona nafikiri vitu vingi ambavyo watu wengi walizungumza kwa kutafsiri au kuchambua mchezo seriously. Nafikiri ni vitu vingi vimejitokeza. Kwa hiyo ilikuwa ni jambo zuri na niseme kwamba Mkapa Stadium imeandika rekodi ya kuwa na mechi kubwa mbili za robo finali na mechi zote, ukisema ya jana, ukisema ya juzi, zilikuwa ni mechi tamu za kuangalia na zenye mafunzo makubwa.
Yanga wamecheza na Mamelodi, key player wao kwenye kikosi cha kwanza wote walikuwa kwenye benchi watatu, Aziz na Aucho pamoja na Pacome na Yao Yao. Surprise imekuwa kwa Mkude, amecheza zaidi ama ametoa ofa kubwa kuliko kile ambacho watu wengi walikitegemea. Hii kwako unaizungumziaje?
Kwa Mkude kucheza vizuri kwenye mechi dhidi ya Mamelodi, sijui kwa nini watu wanashangaa, kwa sababu uwezo wa Mkude uwanjani haujawahi kuwa doubted. Mkude amekuwa akizungumzwa zaidi kutokana na tabia zake za nje ya uwanja, kwa maana ya masuala ya nidhamu na kadhalika. Lakini ukizungumzia uwezo, nafikiri sijui hata kama Aucho atakuwa na amefikia ile idadi ya mechi kubwa akiwa na klabu kama alizonazo Mkude. Mkude ni mzoefu kwenye mechi kama hiyo, naamini alikuwa na uwezo mkubwa tu wa kuweza kuonyesha alichonacho. Lakini ambacho mimi nipaswa kuwapongeza Yanga na sijasikia watu wengi wamekizungumza ni kuhusiana na kutowatumia wale wachezaji, kwa sababu ulikuwa ukiona kwa ile period ya Aucho alivyoumia Yao Yao, kwa maana ya nyama, kwa mnaojua hata kama umecheza mpira wa mchangani, nyama hauwezi kupona ndani ya wiki moja. Na kama unakumbuka siku ile Yao Yao baada ya kucheza alivyoumia walimfunga zile nylon, akajaribu kucheza akaumia tena, yani kwa maana akashindwa yeye mwenyewe. Maana yake nyama zilivyo unapocheza baada ya kuwa zimeumia zimechanika, halafu ukaendelea kucheza huwa zinaendelea kuchanika zaidi. Kwa hiyo inaonekana kabisa jeraha lake halikuwa dogo. Kwa hiyo Yanga hawakuwa na haraka ya kumchezesha. Mimi nilimuona Pacome anakwenda timu ya taifa nikahisi itakuwa ni kutekeleza wito, kwa sababu niliamini kabisa asingekuwa fit kutokana na maumivu. Unajua kwenye formula ya kuumia, unajua mchezaji akiumia mpaka kafikia kakaa mwenyewe, maana yake mwili unakuwa umeshashindwa kabisa na unakuwa kuna kitu ambacho kinatakiwa kufanyiwa kazi ikiwezekana kwa muda mrefu. Kwa hiyo Yanga sasa hivi wameweza kucheza bila wa key players kama ambavyo Mamelodi walimkosa Themba Zwane, si ndio? Lakini sasa naamini watakuwa na muda wa kuwasaidia wachezaji wao kupona vizuri ndani ya hii wiki moja. Inawezekana wakawapata wawili, wakampata mmoja, wakawapata wote katika mechi ya marudiano. Lakini ni kitu kizuri kucheza bila wachezaji ambao wanaaminika lazima wangeanza kwenye kikosi cha kwanza, wakaingia wengine na wakaweza kufanya vizuri kwa sababu kwa Yanga kupata sare dhidi ya Mamelodi ni kitu kikubwa, kwa sababu kama watu watakuwa fair na kama watakubali kwamba jana ulikuwa ukiuangalia mpira unaona kuna timu moja ya klasi hii na timu moja ya klasi hii, timu ambazo zinapishana klasi. Uliona namna Yanga walivyolazimika wakiwa nyumbani kutumia muda mwingi kudefense, wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza ambayo nafikiri ilikuwa ni mpango mzuri wa kocha Gamondi, kwa sababu pia kujaribu kujibizana na Mamelodi kwamba sawa kwa sawa, nafikiri ingekuwa ni kosa kubwa. Kwa hiyo wameweza kupata kile walichokitaka. Sare ni jambo zuri kwa sababu Yanga pia inakwenda ikiwa haijapoteza mchezo. Itaenda kuwa na plani nyingine ya mchezo kwa maana ya dakika 90 nyingine, lakini isiwe sherehe kubwa iliyopitiliza. Unajua mimi kilichonishangaza nafikiri ilitokana na ile watu wengi kama nilivyozungumza toka mwanzo kwenye interview zangu kwamba ulikuwa unawatisha sana Yanga. Kwa hiyo Yanga na wenyewe walikwenda na ile hofu. Kwa hiyo sare ile ikabidi waifanyie sherehe kwa sababu nimeona viongozi wamefurahi kweli. Lakini nafikiri bado kwa Yanga haijaisha hii. Ingekuwa ni mechi maanake ni kama dakika 45. Wanasubiri dakika 45 za kipindi cha pili kwa ajili ya kuhakikisha wanatengeneza hii aggregate sahihi, kuona wanafikia wapi. Bado inawezekana kama nilivyosema itakuwa ina ugumu, ugumu umeonekana, lakini Yanga wameweza. Kwa plani ya kipindi cha pili sasa tumche Gamondi pamoja na vijana wake.
Jina lilikuwa likitajwa sana Benjamin Mkapa ni Mzize. Anasema kama angekuwa yuko timamu ama angekuwa ameweza kutumia zile nafasi, huenda sasa hivi tunazungumza mengine, aidha goli tatu ama goli nne, Mamelodi angekuwa tayari amezikumbatia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Kwanza hamna mpira hivyo duniani kwamba ukipata nafasi zote basi zote unazifunga. Na hiyo ya nne sijui wanasema, mimi sijaziona nafasi nne alizozipata Mzize, labda ni maneno tu ya watu na hisia, lakini mimi nimeona nafasi moja ile ambayo alikuwa anakimbizana na Mudau, nafikiri bahati mbaya akawa amepoteza balance. Hauwezi ukatumia nafasi zote nne kwenye maana ya quality ya wachezaji tulionao, na tatizo la nafasi limekuwa tatizo, ndio tatizo mama niliite, kwa maana ya kwamba tatizo ambalo wachezaji wetu wengi wamelishinda, tatizo ambalo inaonekana timu zetu limekuwa ndio linasumbua sana. Lakini Mzize tunapaswa kumpongeza sana kwa sababu ni kijana kutoka street, si ndio? Hana muda mrefu, amekwenda moja kwa moja, amekwenda kuchezea timu kubwa, lakini umemuona amekuwa akifanya vizuri kwa hata kwenye timu ya taifa siku chache zilizopita katika mechi dhidi ya Bulgaria. Nafikiri ulimuona Mzize alikuwa utafikiri mchezaji ambaye anatoka ligi fulani ya Ulaya, na hii inathibitisha kwamba hata wale scouts wa Marseille waliomscout Mzize ambao wakafanya na Yanga wakakumbuka kwamba kumbe huyu ni mchezaji tunaweza tukamtumia, wakati walikuwa wakimuona hafai, walikuwa wameona kitu ambacho kiko ndani ya Mzize ambacho ninaamini kwa umri wake baada ya muda fulani atakuja kuwa ndio tegemeo la Tanzania. Na ukiangalia, mimi natamani sana kuona Mzize anafanya vizuri zaidi, ikiwezekana siku moja akapata timu nyingine kubwa zaidi ili aweze kuwa na kujifunza makubwa zaidi na kuwa msaada mkubwa kwa Tanzania, kwa sababu tatizo letu ni ile nafasi ya Mzize. Striker Tanzania ndio imekuwa tatizo namba moja, lakini hata Yanga unaona wanakwenda kusolve kama wataendelea kumwamini Mzize kama ambavyo umeona aliaminiwa na Nabi, leo tena anaaminiwa na Gamondi kwa kiasi kikubwa sana. Na yeye bahati nzuri anaitendea haki nafasi yake, ingawa unaona uzoefu kidogo utakuwa unampiga chenga, lakini unajua mtu ili akue wakati mwingine analazimika kukosea ili aweze kufanya vizuri zaidi.
Kiwango cha Max Nzengeli kwenye fomu yake ya jana na zikizungumzia
Nimeona anaanza kurudi, na mimi sikuwa na hofu na Max kwa sababu naamini ni mchezaji ambaye anajitambua, mchezaji ambaye pia umri unamruhusu kurudi katika kwenye kiwango kile ambacho alikuwa amekipoteza. Inatokea, unajua kuna siku nzuri na siku mbaya kwa wachezaji pia inatokea, kwa maana siku nzuri na siku mbaya kazini, lakini naona taratibu Max anaanza kurudi kwa sababu zile runs zake zilikuwa ndo zilikuwa zinawasumbua muda mrefu sana. Na unajua wakati mwingine mchezaji anayekimbia na mpira anakuwa tofauti na yule anayetoa pasi mpira unakwenda, kwa sababu kama mna move maana yake naye ana move na nyie. Uliona Max ilikuwa ni sehemu ya kumfanya kidogo Marcelo Allende kukosa ule utulivu wake, kwa sababu brain ya Mamelodi ni Allende, na anapozidi kutulia yeye maana yake analeta madhara mengi zaidi. Lakini muda mwingi uliona Max zile movement zilikuwa zinafanya zinapoteza ule utulivu wa Allende pamoja na midfield pale na kuifanya Yanga kwenye movement kuwa bora zaidi. Lakini ukiangalia kitu kimoja tutajifunza kwenye mechi za knockouts, kwa sababu kikubwa pale unataka kutengeneza aggregate yako kwamba umepata mabao mangapi katika mechi ya kwanza na ya pili, hafi ile ndio inaamua matokeo. Utaona Mamelodi walikuwa wanajua wanafanya nini, lakini Yanga kupitia Gamondi walijipanga kuhakikisha kabisa kwamba sisi hatupotezi mchezo na tunafanya counter attacks zile. Utundu wa makocha wawili, aina ya uchezaji kila mmoja inaonyesha wazi kabisa kwamba Gamondi pia alikuwa ameisoma Mamelodi ya kutosha. Kwa hiyo hiyo ndio imeifanya mechi ikaisha kwa sare, lakini ugumu uliuona namna Yanga walivyokuwa wakistruggle kutokana na ubora wa Mamelodi. Kuna jambo hapa tunaweza tukajifunza, labda hata ukirudi kwenye mechi ya Simba na Ahly pia kuna jambo unaweza kujifunza. Yanga wamezidiwa vitu vingi sana ukiangalia kwenye takwimu pale. Wamezidiwa passes, wamezidiwa accuracy, wamezidiwa possessions, wamezidiwa kadha wa kadha. Lakini mwisho wametimiza lengo lao. Mechi iliyopita Simba wamewazidi Ahly, wamewazidi passes, wamewazidi accuracy, wamewazidi possession, lakini mwisho Ahly wametimiza lengo walikuwa wanalitaka. Kwa hiyo kuna hesabu huwa zinakuwepo kwenye hatua ya mtoano ambayo inakuwa tofauti na hatua ya makundi. Mara nyingi nimekuwa nikisema timu zetu zinaweza zikajifunza kwamba kuna kuchange mindset kutoka kwenye hatua ya makundi kwenda kwenye hatua ya mtoano. Sasa Yanga wanaonekana wameanza kufanikiwa kwenye hili, na inawezekana ile experience wameipata kutoka kwenye kombe la shirikisho pia na yenyewe imekuwa msaada mkubwa kwao. Kwa hiyo ni jambo zuri kuona kwenye timu zetu sisi tumepiga hatua hii, na nikukumbushe kitu kimoja kwamba katika mechi zote nne za Champions League za hatua ya robo finali, timu pekee imepoteza ni Simba kwa idadi ya bao moja, lakini timu zilizobaki zote nyumbani, ugenini, timu zote zimetoa sare, na hii ni kuonyesha kwamba ni mechi hizi ni ngumu na bado uamuzi haujawa sahihi. Hata aliyepoteza nyumbani anaweza kwenda kushinda ugenini.
Kama atakuwa amejipanga, lakini waliotoa sare ugenini pia wanaweza kaenda kafungwa nyumbani. Kwa hiyo utaiona hatua ya Champions League inavyokuwa ngumu, na hii ndio ile maana ya tofauti na kombe la shirikisho. Kwa hiyo kuna kitu tunakipata na ushiriki wa timu zetu kama namna hii. Mimi ningetamani kama nilivyosema toka mwanzo, either zote au moja ifanikiwe kwenda nusu finali, tuweze kupata nafasi na kuiona nusu finali na kujifunza zaidi.
Wakati ya Simba na Yanga kwenye kuitafuta nusu fainali ni uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa fomu zao, lakini pia kwa matokeo waliyopata, nafasi yao unaizungumziaje kuhusiana na kushindwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani?
Nafasi yao inafanana sana, lakini ni vigumu kuambia watu wakakuelewa kwa sababu mmoja ameshinda na mmoja ametoa sare. Mimi nilikuwa naamini uamuzi wa hizi mechi ilikuwa ni Dar es Salaam, lakini ukiona Simba walikuwa wana kila kitu cha kuamua mechi hii Dar es Salaam hiyo ya kwao, lakini wakashindwa kwa ugonjwa ule ule niliokuambia wa kupoteza nafasi nyingi. Yanga wamejaribu sana, lakini ubora wa Mamelodi ulikuwa ndio unawazuia. Kama nilivyokuambia, wamezidiwa almost kila kitu, lakini wao pia walitengeneza nafasi kadhaa ambazo wameshindwa kuzitumia. Mamelodi kama umemsikia Mokoena, anaamini wao watakwenda kufuzu with the confidence, tena anasema kwa sababu anajua kule nyumbani hakuna mjadala, lakini football haiko hivyo, na hiyo haipaswi kuwatisha Yanga, badala yake inapaswa wajiandae kama tulivyosema toka mwanzo. Mechi lazima tukubali zimekwisha kuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo Simba na Yanga wanapaswa kwenda na situation wanaokwenda nayo kwamba mechi zimekuwa ngumu, plan iwe vipi, kwa sababu kuna hizi mechi you can change plan kulingana na matokeo uliyoyapata, lakini tukubali kwamba ugumu umeongezeka kwa sababu ilitakiwa Simba ashinde nyumbani, Yanga ashinde nyumbani. Nilitolea mfano wa mara nyingi Simba inapopoteza, inaposhindwa kufanya vizuri Dar es Salaam, ndio mara nyingi huwa inapotolewa kwenye michuano hii. Lakini safari hiyo wametoa nafasi kwa Ahly kuandika rekodi ya kushinda kwa Benjamin Mkapa dhidi yao kwa mara ya kwanza. Kwa maana yake ugumu umeongezeka. Sasa kama watakwenda na mentality ya kubadilisha haya matokeo, basi inaweza kaenda ikawezekana, lakini haitawezekana bila ya kuzitumia nafasi watakazozipata. Hali kadhalika hata kwa Yanga pia na wao wanalazimika kwenda kuzitumia nafasi watakazozipata. Maana yake nini? Simba na Yanga wanapaswa kutibu kwa juhudi na maarifa ugonjwa wa kutotumia nafasi. Huu unaweza ukawa ndio ugonjwa unaoweza kuwaondoa, lakini wakiupatia tiba, huu ugonjwa unaweza ukafanya kufanya surprise katika bara la Afrika dhidi ya hawa vigogo.